Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Kocha Miguel Gamondi hapo kesho jeshi lake litakuwaje?
Yes, Miguel Gamondi kwanza atabadilika, atabadilisha kikosi ambacho kilianza dhidi ya Al Ahly hadi mfumo pia. Dhidi ya Al Ahly tunaona kianza na beki watatu nyuma, wachezaji watano katikati, wawili wakiwa ni mabeki wawili wa pembeni, watatu katikati tulimwona Khalid Aucho, sawa, tukamwona Pacome, tukamwona Max Nzengeli, juu tukamwona Stephane Aziz Ki na Clement Mzize. Lakini mchezo dhidi ya Medeama naona akirudi kwenye shape yake asilia na mbinu zake zile na formation yake asilia, naona 4-2-3-1 kwa maana Diarra anaweza kaanza yao yao, Nickson Kibabage, naona Joyce Lomalisa alipata changamoto, pengine anaweza kaanza Nickson Kibabage, lakini kama Joyce Lomalisa akiwa katika hali nzuri anaweza akacheza, lakini namuona pia Baka pamoja na Dickson Job, umenipata. Juu yao wale viungo wawili namuona Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya kwa ajili pia kutengeneza balance ya timu. Tuliona dhidi ya Al Ahly Yanga alikuwa anapata sana shida kwa sababu ya kuwa na kiungo mmoja mkabaji. Umenipata? Kwa hivyo lazima awe na viungo wawili katika holding midfield kwa maana Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Juu yao kama kawaida map itaonekana Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki katika eneo la kiungo ushambuliaji. Natamani kumuona wa kwanza akianza ni Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Nitakwambia napenda kumuona Mzize akitokea sub. Napenda kumuona Mzize akitokea sub.
Kwa nini?
Unajua Mzize anapotokea sub, kwanza nimpe maua yake Mzize. Ni wachezaji wachache sana ambao wana uwezo wa kuangalia mechi, wa kuobserve mechi na kusoma mechi na kupokea maelekezo ya mwalimu akiwa kwenye benchi na kwenda kuyafanyia kazi. Si umeelewa?
Sababu atakuwa ashaisoma mechi, ameangalia madhaifu, lakini pia sehemu gani ambapo ataweza kutumia kama advantage.
Of course, na ukitazama tangia aanze kutokea bench amekuwa na mafanikio makubwa sana. Dhidi ya Coastal Union tuliona akifanya vizuri, akaingia akafunga goli la kichwa. Dhidi ya Simba aliingia akaimbwa sana, akatengeneza nafasi mbili za mabao, kitu ambacho ni nadra sana kuona mshambuliaji akifanya vile. Lakini yote sababu ametokea bench. Kwa hivyo inaonekana kwamba ana upeo mzuri wa kusoma mchezo akitokea akiwa bench na kuchukua maelekezo ya mwalimu na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hivyo napenda kumuona pia mechi dhidi ya Medeama akitokea bench. Ina maana kama Yanga wakikwama kipindi cha kwanza, wakikwama na mpango wao walioingia nao, Clement Mzize anaweza akaja akaifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na watu wakapata matokeo. Kwa hiyo mimi naona lineup yangu itakawa hivyo. Kennedy Musonda aanze, lakini Mzize sio kwamba asicheze, ila aingie kipindi cha pili kwa ajili pia kuwafungua zaidi mabeki wa timu pinzani. Sababu pia ni kama false nine, kuna mmoja anakuja kabisa hadi chini kabisa, kitu ambacho Kennedy Musonda hawezi akafanya, anakuwa ni kazi ngumu yeye kufanya. Mzize anakuja mpaka chini zaidi, anachukua mali chini kabisa kutoka kwenye miguu ya kina Pacome, anaipeleka timu juu. Yeah.
Makosa gani ambayo Yanga anapaswa asiyafanye kabisa ili kuweza kupata ushindi?
Ya kwanza ni kuruhusu kufanya madhambi kwenye maeneo ya hatari. Bao la kwanza la kusawazisha dhidi ya CR Belouizdad, Medeama alifunga kwa njia ya free kick. Kwa hivyo wasikubali kufanya madhambi katika maeneo ya hatari. Lakini pia wasikubali sana kutanua sana mabeki wao pembeni kusogea sana kwenda kushambulia sana, wasije wakafanywa counter attack. Lakini pia wasije wakakubali kuruhusu sana set pieces either corner na nini. Lakini pia wasikubali Medeama wacheze sana kwao. Naweza kusema hivyo. Inaweza kawa ni nafasi nzuri kwa Yanga. Kwa mtazamo wangu nafikiri huu ni miongoni mwa mechi ngumu sana kwa Yanga. Yaani ni miongoni mwa zile mechi ngumu ambazo Yanga anakutana nazo. Game dhidi ya CR Belouizdad, game dhidi ya Al Hilal, ukipima quality za hizi timu mbili ambazo wamecheza nazo, unasema inaweza ikawa zina experience kubwa na quality ya wachezaji wengi kuliko Yanga pengine. Lakini mechi dhidi ya Medeama Yanga ikiwa ugenini, nafikiri ni mechi ambayo inakutanisha timu ambazo zote zinaonana kwamba wana uwezo wa kushindana. Si umeelewa? Na anaposema kwamba ni mechi ngumu kwa sababu Medeama naye anampigia hesabu Yanga, Yanga naye anampigia hesabu Medeama. Umeelewa? Na ni mechi ambayo hakuna mwamba dhidi ya mwenzake hapa. Umenipata? Yaani uwezo, mimi naona uwezo unaweza ukawa unalingana. Yaani kwa sababu ukitazama Medeama, ukitazama pia na Yanga, sawa? Ukitazama na ile level ya performance ambayo wameonyesha kwenye mashindano mpaka sasa, sio kwamba wako tofauti sana, yaani kwamba sio mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu ambazo zina uwezo sawa wa kushindana. Umeelewa? Kwa hivyo nimekuambia hivi kwa sababu unaweza ukaipigia hesabu timu ukaona kwamba inaweza kuwa ni mechi rahisi kwa sababu labda unataka kuichukua point 6 sio ngapi, hapana. Ila kwenye football hicho kitu hakipo. Level ya hatua ya makundi Afrika ndio level ya juu zaidi kuingia hatua ya makundi barani Afrika. Sio umenipata? Kufika robo finali, kufika nusu na finali Yes, hiyo ni above the performance ambayo umefanya. Lakini kuingia hatua makundi hakuna timu nyepesi hapo. Kwa hivyo kitendo cha kutengeneza mentality kwamba timu hii ndiyo timu yangu ambayo ingachukua alama 6 kwake, hiyo kwenye football haipo. Umenipata eh?
Lakini Yanga wanapigia hesabu za alama 6 pale kwa Medeama.
Yanga nao wanapigiwa hesabu na Medeama.
Wanaviziana.
Wanaviziana. Na nitakwambia kitu kimoja, ukienda tukiongea kwenye kilale ki football sawa, Yanga hajapata matokeo mpaka sasa. Ila Medeama ana alama 3 dhidi ya CR Belouizdad, si ndio? So kama Medeama wakikaa wakiona kwamba tumepata alama 3 nyumbani dhidi ya CR Belouizdad, ambao CR Belouizdad alimfunga Yanga 3-0 kwao, tunashindwa vipi kuchukua alama 3 mbele ya Yanga? Kinachokuongea hapa ni nini? Ni kwamba wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi lazima wauchukue mchezo kwenye uzani wa mzito wa juu zaidi kuliko hata mechi mbili ambazo wamecheza.
Kuliko hata Al Ahly.
Al Ahly wala Belouizdad, kwa sababu ukitengeneza mindset kwa wachezaji na mashabiki kwamba hii ni timu ambayo tunaiweza, alafu dakika 90 ikaja ikawa ndivyo sivyo, wewe hautaweza kuhimili maumivu ambayo utayapata. Kwa hiyo ni heri uchukulie kwamba hii ni mechi nzito yenye uzani wa hali ya juu kabisa, natakiwa kushinda kwa namna yoyote ile, kuliko ujitengenezee ama ujiwekee kwamba 100% kwa kuchukua alama 3. Sio kitu kizuri kabisa. Sasa Yanga kwenda kuangalia kwenye mechi ya Yanga, sawa eh? Yanga amepoteza game ya kwanza dhidi ya Belouizdad. Sio kwa sababu kwamba alikuwa na performance mbaya wala kikosi kibaya. Ni overconfidence ndio ambayo ilimwangusha. Alijiamini kupitiliza, umeelewa eh? Wakaamini kwamba wana timu ambayo inaweza ikapishana na Belouizdad, sawa, wakaingia kwenye mfumo, wakafunga magoli ya counter attack. Sio, umeelewa? Lakini ukiangalia kwenye kumiliki mpira, Yanga walimiliki mpira vizuri, lakini nafasi ndio zilikuwa chache. Sio, umeelewa? Dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Al Ahly, level ya quality ya Al Ahly na ule experience ya kucheza mechi nyingi za ugenini za kimataifa, nafikiri Al Ahly ilikuwa na mpango mzuri zaidi dhidi ya Yanga wa kujilinda. Walikubali kwamba sio kama timu ya pili ndio, licha kama tuna jina kubwa na tuna makombe mengi, lakini wakakubali kwamba ni mechi ambayo bidi tuiheshimu, tukubali kuwa nyuma, wakacheza kwenye eneo zuri zaidi, na ukiangalia kitakwimu wao ndio ambao walicreate nafasi nyingi sana za wazi dhidi ya Yanga. Kwa hivyo mechi hii ya tatu ya Yanga dhidi ya Medeama, wanatakiwa kuangalia katika hizi mechi mbili ambazo zimepita walikuwa wanakwama sehemu gani, nini ambacho kilikuwa kipo sawa, then wafukie mashimo, nini ambacho kilikuwa kipo bora zaidi wakichukue hicho hicho waende nacho ndani ya uwanja. Sio mechi ya kuwajaza wachezaji kwamba hii ni mechi nyepesi kama tunaweza tukawashinda wa Medeama. Sawa, nitakukumbusha hatua ya makundi kombe la shirikisho, Yanga alipata ushindi kwenye mechi hii ugenini dhidi ya TP Mazembe, si ndio? Lakini dhidi ya Real Bamako tulikuwa tunaona kwamba anaweza akachukua alama 6 kwake, sasa alipata sare, unakumbuka? Kwa hivyo unajua kwenye hatua makundi ni lazima upige hesabu ambazo zinaweza zikawa zina faida kwako. Na kosa namba moja, kujipigia hesabu kitu ambacho hauna kwenye ligi kwenye hatua makundi.
Kumiliki kitu ambacho huna.
Huna. Yaani kumiliki kwamba na point 6 za timu fulani hauwezi ukafanikiwa. Unatakiwa uamini kwamba natakiwa ngazifuata zile point 6. Uzitafute zile point 6 kama unazitaka, ama utafute alama 1 kama unaitaka, lakini sio kujiwekea kwamba nitapata alama 6 kwa timu fulani. Kabla ya kundi nitakwambia tu makundi yalivyopangwa. Yes, kama mtu alikuwa anaiona Medeama kwamba anaweza akachukua alama 6, lakini tayari kashaangusha Belouizdad pale kwa nyumbani kwao. Kwa hivyo mimi naiona hii ni mechi ngumu na ni nzito sana kwa Yanga, ambayo kama wakishinda naiona safari nzuri sana ya Yanga hatua inayofuata. Umeelewa?
Mchezo wa kwanza amefungwa, wa pili ametoa sare. Tahadhari gani ambayo anatakiwa kuchukua katika huu mchezo wa tatu ambao huenda ukaibua matumaini kuelekea katika hii michuano ya klabu bingwa?
Ya, mbinu pekee ambayo naona Yanga wanaweza ikawapa mafanikio zaidi ni mbinu ya counter attack football. Yanga ndio timu ambayo imeonyesha hatari zaidi ikifanya counter attack. Yanga ndio timu ambayo imeonyesha hatari zaidi kwenye kubadilika wakati wa kutaka kukaba kwenda kushambulia. Na mfano wake tunauona dhidi ya Simba Sport Club. Mabao yote matano yalifungwa kwa mtindo huo, counter attack na kwenye transition, kutoka kwenye kukaba kwenda kwenye kushambulia. Yanga haijawa bora sana kwenye kumiliki mpira na kwenda kushambulia timu. Ilifanya vile dhidi ya Belouizdad ikashindwa kupata matokeo. Ilimiliki mpira sana, kupiga pasi fupi, lakini ikashindwa kupata matokeo. Ikafanya vile dhidi ya Al Ahly, imeshindwa kupata matokeo. Kwa huu ni wakati ambao Miguel Gamondi anatakiwa achukue silaha yake ambayo imekuwa ni hatari zaidi, silaha ya counter attack football. Na nitakukumbusha pia msimu uliopita ambao Yanga ilifika finali, magoli yote ugenini ambayo aliyafunga Yanga ilikuwa ni ya counter attack. Sio, umenielewa? Sawa, aliwafunga Marumo Gallants magoli mawili kule kama unakumbuka. South alikuwa ni counter attack.
Karejee vizuri zile picha. Waliofunga Rivers Nigeria, karejea ile magoli mawili ya Mayele ilikuwa ni counter attack football. Kwa hivyo ugenini ndio eneo pekee ambalo ni njia sahihi kutumia counter attack. Kubali kuwa timu ya pili, wafanye wapinzani wadanganye waje kukushambulia, meza mashambulizi yao, washambulie kwa counter attack, kwa sababu timu inapokuwa nyumbani plani yao namba moja ni kwenda kushinda. Kwa hivyo wao watakuwa wanaifungua timu zaidi. Kwa hiyo ukitokea nyuma na watu ambao wana kasi maeneo pembeni na katika eneo la kiungo wa washambuliaji, ni rahisi kwenda kufunga kwa sababu utakuta maeneo yako wazi, tena utafunga. Kwa hivyo nafikiri huu ni mchezo ambao Yanga wanatakiwa wawadanganye Medeama. Na Medeama ni timu ambayo imeonyesha pia uwezo wa kumiliki mpira, imeshinda mechi dhidi ya CR Belouizdad ikiwa na asilimia 60 ya umiliki wa mpira. Sio, umeelewa? Kwa hivyo kuna wao wanaweza kumiliki mpira. Waliwashinda kila kitu Belouizdad. Kwenye kupiga mashuti walipiga mashuti 11 langoni. Walipiga mashuti 7 ambayo hayakulenga lango. Kwa Medeama hakushinda dhidi ya CR Belouizdad kwa papato papato. Walishinda kifootball kabisa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa waende na hiyo trick. Waende ku copy and paste mtindo ambao waliwatumia Simba dhidi ya Medeama.
Hapo watawin.
Kwa sababu ndio mtindo ambao walitumia CR Belouizdad kwa kuadhibu Yanga. Ni mtindo ule ule kwenye mpira tumeona, na unaona kutokana na aina ya mabao ambayo yamefungwa. Kwa hivyo mimi naiona mbinu pekee ya Yanga kupata matokeo dhidi ya Medeama ni kutumia counter attack football, sio tena possession football, kwa maana kumiliki mpira kutokea nyuma kupiga pasi fupi ni ngumu, ni kwa sababu unapotumia possession football mpinzani wako anakuwa anakuona unavyokuja, unataka kupita wapi, unataka kupita wapi. Ni rahisi yeye kuweka shape yake ya ulinzi, sawa, lakini kujilinda ile, kama wewe unataka kumshambulia kwa kushtukiza, ina maana atapokuja kuja kushambulia anaacha spaces nyuma, kuna baki wazi, kuna Max Nzengeli, kuna Pacome, kuna Aziz Ki, wote wana kasi na wote wana uwezo wa kudribble mali na wote wanaweza kupiga mashuti na wote wanaweza kutengeneza nafasi za wazi. Game inakuwa imeisha. Lakini wakisema kwamba waende kumiliki mpira haitakuwa na faida. Hii ni mechi ambayo inahitaji ubunifu na mbinu sahihi zaidi kwa kuweza kumdanganya mpinzani ili uweze kupata matokeo. Yeah.
Tume.